Kwanza nikupongeze kwa uthubutu wako kupitia Maneno ya Kuambiwa, kwa sababu inaruka YouTube na YouTube kila ikiruka ina trend.
Nashukuru. Kweli kweli.
Tuizungumzie Maneno ya Kuambiwa project yenyewe kwanza, na kwa nini ulipeleka YouTube?
Unajua game ya sanaa ya maigizo ilikuwa inaelekea kufa.
Yes.
Game, wasanii tupo, bado tupo na tunaishi, bado tupo, kuna wanaokufa, lakini ile game ile yenyewe ambayo iliweza kutusababisha watu kutuamini na kutukubali kupitia kazi zetu, ilifikia muda ilikuwa inaenda kufa.
Yeah. Yeah. Kufa.
Kule kufa kumesababishwa na sisi wenyewe, na kule kupanda kwa ile game kulisababishwa na sisi wenyewe. Umeelewa? Awali mwanzoni, wakati tunaanza kufanya haya maigizo, asilimia ya wengi waliokuwa wanatutazama walikuwa hawana elimu ya kutosha kupitia hii sanaa, ila walikuwa wanapenda kutazama cha kwao.
Okay.
Teknoloji imebadilika, muda umekwenda, watu wanatazama, wanatamani kutuona kivingine au kuona kile cha kwao kulingana na maisha yao au tamaduni zao. Baadhi ya wasanii wa maigizo wa kibongo tayari walikuwa wanatazama Kenya, Uganda, Marekani, yani tukua sasa tunakopi. Ilifikia hatua watu wakawa wanaamini kwamba Kanumba ndio ameondoka na Bongo Movie, lakini sio kweli.
Movie. Yeah.
Unaelewa? Maisha yamekuwa magumu sana sasa hivi kiasi kwamba kumweka mtu kwenye TV afuatilie series ni vigumu sana.
Yeah.
Kumpeleka mtu Kariakoo akanunue DVD imekuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo cha kwanza nilichokitazama kuandika story nzuri, tamthilia nzuri ambayo itawafikia watu pasipo kugharimu gharama ya kusema labda niweke nini katika king'amuzi au kwenda kununua DVD.
Yeah.
Nitakaa usiku nikiwa nimelala muda wowote, sio kuniwekea masharti kwamba itaonyeshwa saa 2.
Imepita, imepita.
Imepita, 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 imepita.
Marudio na yenyewe yanakupita. Yeah.
Mimi nitaweka YouTube, wewe utaangalia muda wako utakaokuwa na nafasi.
Yes.
Ukiwa kwenye kitanda chako basi utaplay, utatazama episode kwa muda wako wewe.
Kwa muda wako wewe.
Kwa hiyo tumefanya kitu chenye gharama kubwa, takriban 80 milioni mle imepotea. Ile tamthilia ina episodi 90 nafikiri.
Okay.
Mpaka sasa hivi YouTube tuko episodi ya 86, inaelekea kuisha.
Inaelekea kuisha ile.
Unaelewa vizuri. Hizo episodi zote ni gharama. Ukitazama tu yenyewe unaona kabisa hii watu wametumia gharama.
Kabisa, kabisa. Characters wote wale nini, walipo wale.
Kwa hiyo tulisema ili kuirudisha hii game na watu kujua kwamba bado tunaweza na tunajua, lazima tuwapelekee watu kwa njia ambayo wanaweza kuipata kiurahisi.
Okay.
Ule utaratibu wa kwenda Kariakoo au dukani kununua DVD sasa hivi haupo. Unajua maisha yako kasi zaidi.
Okay.
Usipoenda kwa mwenendo wa maisha yanavyotaka kulingana na kasi iliyopo, basi utabaki.
Okay.
Kwa hiyo tunakimbizana na kasi ya maisha yanavyotaka, vitu vimechange, teknoloji zimekuwa nyingi. Kwa hiyo ukijifanya mjuaji sana wa kujimwambafai unabaki.
Yeah. Na utabaki na kazi ndani, alafu unajua kazi ikishakaa muda mrefu unaichoka na wewe mwenyewe.
Hiyo mtu unaichoka hata yeye mwenyewe.
Yeah. Tu, milioni 80, kuna kitu wanakiita return of investment, marejesho baada ya kuweka uwekezaji. Unaiona kupitia YouTube kwa sababu bweree tu tunaangalia YouTube.
YouTube hela ipo, ila kuna makosa ya kiufundi au kuto kushirikisha watu wenye ufahamu mkubwa kuliko sisi.
Yeah.
Kuna sound nafikiri tumeitumia sana mle ya Titanic.
Oh, yeah. Kwa hiyo kuna zile claims ni mnapigwa zile.
Kwa hiyo karibia episodi nyingi zile zimeshushwa au zipo, lakini zile hela zinaenda kwa wale wenyewe ambao ndio wamiliki wa ile sound.
Ah, yeah. Zinaenda kwa wale kule. Yeah. Hiyo naijua vizuri sana.
Unaijua, unaifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na ile sound katika tamthilia yetu ndio imekuwa main. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hakuna Kinachopatikana YouTube. Ila tumeamua sasa watu wafahamu kile ambacho tumekifanya.
Yeah, kweli.
Ila hiki tunachokifanya ina maana tutafuata utaratibu na sheria zote ambazo hazitotuweka pabaya kama tulivyofanya Maneno ya Kuambiwa.
Okay.
Kuna tamthilia nyingine nafanya inaitwa Binadamu.
Oh, Binadamu. Na yenyewe itaruka YouTube pia.
Tairusha YouTube.
Lakini umeshajifunza masuala ya copyrights na nini.
Nimeshajifunza kwa sababu hata tukiweka hizi movie zingine ambazo hazina sound ambayo hatimiliki ya mtu, inaenda vizuri na malipo yake yako vizuri.
Inaenda vizuri tu. Yeah.
Lakini Maneno ya Kuambiwa kuanzia episode ya kwanza mpaka tunapoishia, sound main ni ya Titanic ya watu.
Yeah. I see. Ya watu.
Kwa hiyo kila episode haina malipo.
Yeah. And anachokiongea Mkude Simba hapa, labda nitoe elimu kafupi sana kuhusu YouTube. Video hizi za Mkude kama zingekuwa zinaingiza fedha, kwa sababu ni video ndefu, kuna option ya kuweka matangazo ndani. Trust me, Mkude angepiga hela sana.
Bonge la tajiri.
Yaani ungepiga hela nyingi sasa.
Yaani bonge la tajiri.
Imagine, kwa sababu uzuri ni kwamba content yako wanaita ni evergreen, haifi. Hata baada ya miaka 10 bado mtu anaweza akaiangalia na akaenjoy, na kila siku zinaangaliwa.
Yeah.
Episodes zina views 400,000, 500,000, 300,000 hapo zinacheza na ni ndefu.
Yaani kwa YouTube bwana brother tungepiga pesa nyingi sana.
Yeah. I see.
Kwa sababu mwekezaji wa yote haya alikuwa ni Majei.
Oh. Boss Majei yuko behind Maneno ya Kuambiwa.
Majei. Ngaje sikutaka kumtaja na mwenyewe alikuwa hataki kabisa. Lakini yeye ndo aliweza kuwachukua watu kuwaweka kambini kupitia mimi.
Yeah.
Unanielewa?
Okay.
Kwa tukaa kambini kufanya kile kitu. Yaani kila kitu tuseme ma production, manini, gari, usafiri, mafuta, kula, kulala, maradhi, papa, papa, kila kitu kilikuwa kinamhusu Majei.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya kufanya kile kitu kumaliza, yeye alikuwa anatambua kuhusu hizo sound. Yeye anajua kabisa kwamba hii ni kosa, haitakiwi, ila kwa sababu alitupa nafasi kubwa ya sisi kufanya, akiamini sisi tunaweza kufanya.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku tukawa tumefanya vipindi karibia 60, tushaweka saundi tayari, tushafuta
Mshafuta raw material yale.
material, tuingize material mengine ili tuendelee kuedit.
Ah.
Kwa hiyo tunapeleka vipindi, anaangalia anasema mmeweka sound hii? Ai, ai, ai. Bonge ya mistake.
Yes.
Lakini mwisho wa siku tusitazame kupata sana.
Yeah.
Tuna lengo kuiokoa Bongo Movie na sisi tupate. Lakini sio kwamba kwa sababu kuna mistake ya sound basi watu wasikipate kile ambacho tulienda kuwapikia.
Yes.
Chakula kimeshaiva, wale kina chumvi nyingi tutapika vizuri siku nyingine.
Yeah. Yeah.
Kina chumvi ndogo utaongeza chumvi. Mafuta yako mengi kula, utakula ndimu.
Lakini ni kwanza umedhihirisha kwamba inawezekana watu kuweka video YouTube hizi tamthilia, na ni rahisi, na ndio njia pekee ambayo tunaweza kuokoa tasnia yetu.
Inawezekana.
Na umeeleza vizuri sana, watu hawana muda wa kuangalia TV sasa hivi. Hizi content ambazo kama Maneno ya Kuambiwa zinaitwa on demand, unaangalia muda unaotaka mwenyewe.
Kwa sababu kama ningeweka copyright, kwa sababu kuna haki pia ambayo inaweza kukuruhusu kama wao walivyofanya hao watu wa Titanic.
Yeah. Yeah.
Ina maana mpaka mimi naeka tamthilia yangu, content yangu mimi, lakini pesa analipwa yule, ni kwa sababu ana copyright ya kile kitu.
Yule kule
Kwa hiyo hata mimi ningefanya vile copyright kama ingekuwa ni ya kwangu kwenye kila kitu, wale wote ambao walikuwa wana download maneno ya kuambiwa na kuupload kwao, zile mpunga wote wangekuwa wanakuja kwangu.
ulichokitumia. Yes. Yeah, na kuupload kwao, mpunga ulikuwa unakuja kwako. Lakini
Lakini watu wanalalamika, mbona watu wana upload nani, wewe ufanye kitu chochote? Nasema acha tuwachangie kwa pamoja wale watu wa Titanic.
yeah.
Nitachangiaje peke yangu pumbavu?
Kwa hiyo pesa inakwenda kwa James Cameron na wengine walioshiriki kwenye ile movie.
Yeah.
I see.
Lakini siwezi kusema kama ni ujinga au ni upumbavu tulioufanya.
Yeah. Yes.
Mimi naamini kukosea ndio kupatia.
Yeah, kabisa kabisa.
Nafikiri kukaribisha mawazo na watu wenye uzoefu na hiki kitu ni vyema zaidi.
Yeah. Yes.
Unajua wabongo tunajimwambafai.
Yeah.
Kiamini hiki unaweza, basi wewe ndo unaweza. Lakini hakuna kitu kizuri kama kushirikisha mawazo ya watu wa nje.
Kweli. Kweli.
Laiti naamini katika kile tulichokifanya tungekaribisha watu kutazama kwa ajili ya maoni, Huenda labda katika watu 8 mmoja angesema mbona mmeweka sound ya watu fulani, tungepata elimu.
Katika hatua za kwanza kabisa.
Lakini tulikuwa na hofu ya kuamini kwamba tulichokifanya hatutaki msanii au mtu mgeni aone, asije akachukua idea akaenda akafanya. Kumbe ni upumbavu ambao ya.
Kumbe mficha uchi hazai, ama mficha ugonjwa kuwezi pona.
Kwa sisi tulikuwa naamini tu siri ya mtungi haijuae kata.
Okay.
Yaani siri yetu sisi wenyewe wataijua washiriki au maedita au makameramani ambao wapo katika hii series.
Yes. I see.
Kumbe tulikuwa tunakosea, lakini mficha uchi hazai.
Yes. Ndio hivyo. Yeah. Nimependa sana hii ulichokiongea hapa kwa sababu najua itakuwa ni funzo pia kwa watu wengi. Kwa sababu kama unafanya filamu, tunazionaga filamu zina soundtrack za mamovie ya nje. Kama lengo lako baadaye uje uweke kwenye digital sasa YouTube, basi jua kwamba itakuathiri. Ni vizuri ukamlipa producer akapiga piga nani zake pale, ukawa na original soundtracks.
Yeah, yani kila kitu jitahidi kiwe cha kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kikiwa cha kwako manufaa yake ni makubwa zaidi, sababu gap ya maneno ya kuambiwa imewacha sana wenzake.
Kweli. Yeah.
Ni tamthilia ambayo inakubalika kwa kila rika, imetokea kupendwa ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu ukifuatilia imetumika lugha nzuri, imetumika mavazi mazuri ya stara, imetumika location nzuri, story nzuri, kila kitu kilichomo katika tamthilia ya maneno ya kuambiwa kilipangiliwa katika ubora unaostahili.
Sana. Mm. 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 Okay.
Lakini sehemu moja ya sound ndio tulikuwa tumekosea.
Mm. Ah, see. Poleni.
Bana, mimi nashukuru, lakini siamini kama eti ndo haiwezekani tena.
Yeah. Yeah.
Mimi naamini tu ni kama mtu unavyosoma shule, katika mtihani unapofika mtihani wa saba ukafeli, ukaja ukalisiti, au ukaenda kwenye shule ya kulipia ukaanza form 1, form 5 ukaja ukafaulu, yule alofaulu hapa akakwama kwenda chuo, ukaendelea chuo, ukawa na masters, yeye anatafuta degree.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo bado siamini kama tumefeli. Wasanii wapo kambini, tunaendelea kufanya tamthilia yetu mpya Binadamu.
Binadamu. Okay. Yenyewe hiyo una timeline lini inaweza ikawa tayari?
Bado mapema.
Bado. Okay.
Mapema. Nataka hilo kwa YouTube kwanza iishi.
Aha. Okay. I say, asante sana Mkude, lakini itakuwa kosa kama nisipokuuliza familia. Umenitajia mkeo, kumbe ulikuwa naye tangu enzi za Sharo. Yes. So umeoa na una familia.
Mimi nimeoa na nina familia.
Okay.
Mke wangu anaitwa Fatma Abbas.
Mm.
Mwanangu wa kwanza anaitwa Ahmedi, mwanangu wa pili anaitwa Yusuf.
Mm.
Na katika ndoa na miaka kama 8 hivi au 9.
Aha. Okay.
Lakini kama nilivyokuelezea huko mwanzoni, mazingira ya makuzi, dini, wengi wanaweza wakafahamu kwamba Mkude hajaoa au Mkude ana mke yuko wapi, mbona hatumuoni?
Mm. Mm. Eh.
Lakini mazingira yangu yananiruhusu kuishi katika hali hiyo, kuepukana na matatizo ya jamii ambayo inanitazama.
Okay. Aha.
Kwa sababu naamini katika 100 au 1000 wanaonitazama, wanaonipenda au wanaonikubali, 70% 30% hawakubali kwa kile ninachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwapelekea maisha yangu karibu, nahisi kama watayaribu au watafanya vyovyote. Ndio maana maisha yangu mimi nataka yao yangu tu.
Okay. Na umeweza kuitunza, umeiepusha familia yako kwenye public kwa kiasi kikubwa sana.
Kubwa sana. Yaani katika hilo nashukuru.
Yeah. Yeah.
Nashukuru na mke wangu naye pia namshukuru kwa sababu mpata mwanamke kukubaliana na hali hii ya kisasa.
Mm. Ni posti. Unajua zile za kina dada.
Mwanamke sasa hivi anataka ni posti, mbona uniweki?
Eh. Eh.
Mbona sio unifanye? Mke wangu hayuko hivyo. Na sio kwamba hayuko kwenye mitandao, ila yeye ni mtu wa kuvaa ninja na anafanya biashara zake, yupo humu humu kwenye mitandao.
Yeah. Ah. Okay.
Lakini mpaka kuja kujua huyu ndo mke wake Kitale, ana kumbe hivi ndo vitu hivi anauza mke wake Kitale, kumbe zile sofa anauza mke wake Kitale, ni issue kubwa.
Ni issue. Okay.
Lakini yupo kwenye mitandao na mnafanya naye biashara, lakini hamjui.
Mm. Da, Nimependa sana kwamba mnafanya naye biashara lakini hamumjui kwamba huyu ndio Mrs. Musa, au sio?
Yeah.
I say Kitale bana, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Bila mimi ninachofurahia ni kwamba kuna vitu vingi sana tunavitegemea kutoka kwako. Kwanza nina hamu sana kuona filamu ya Lufufu, kuna binadamu.
Tamthilia, kuna historia kidogo ya hao Bakila, Mkude na Bwana Stani.
Ehe. Yes. Yeah.
Nafikiri mengi yanakuja.
Yeah.
Nafikiri tuyategemee ndani ya mwaka huu 2020, panapo majaliwa.
Okay.
Mungu anapoleta uhai, basi kwa kudra zake haya yatafanikiwa.
Okay. Asante sana Bwana Musa na aka Kitale aka Mkude Simba Bwakila, sasa hivi Lufufu Junior. Bana, bila shaka umeenjoy sana mahojiano haya katika Chill na Sky na Kitale. Umejifunza mengi, ametueleza mengi sana, ametuahidi mengi. Mwaka huu 2020 utakuwa na mambo mengi sana. Nikushukuru sana wewe kwa kuwa nasi kwa kutune Clouds Plus, pia kuangalia kupitia Simulizi NaSauti SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nimshukuru sana Kitale kwa mara nyingine tena. Hadi siku nyingine itakuwa na nani hapa. Basi endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.